Ya Danieli, ndoto pia imeandikwa mara nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu Danieli alikuwa uhamishoni, amechukuliwa. Kumbe tunaanza kujifunza wale watu ambao you are misplaced, you are at a place where God don't want you to be. Mungu ataongea sana wewe kwenye ndoto. Uko mahali ambapo sio penyewe, una ndoa ambayo sio yenyewe, uko mahali ambapo sio penyewe. Mungu ataongea na wewe sana kwa habari ya kurudi. Mungu anahusika sana na kurudi. Kwa mfano, unatakiwa kuwa mhubiri, lakini sasa ulishakataa kwa sababu unajua ukiwa mhubiri utapata matatizo. Mungu anaongea sana kwa habari ya kurudi. God talks so much about you coming back to your originality, coming back to your original plan. Everybody here, you have your original plan. There's something that God planned for you to live. But somehow, for some reasons, we cannot stand on our original plan because of some pressures, business pressures, financial pressures, pressures of relatives. We can't. But whether your original plan is far, ifate kule iliko. Yaani ule mpango wako wa asili uko mbali, lakini ufuate kule uliko. Mpango wa asili unaweza kuwa mbali kweli na wewe, mbali kweli. Kama unamuona Yusufu anaota waziri mkuu, lakini mpango wa waziri mkuu kwenye nchi nyingine. Na hata hapa wapo watu, uko hapa lakini mpango wako uko mbali sana. Uko hapa lakini biashara yako iko mbali sana. Uko hapa lakini mtaji wako uko mbali sana. Ndoto ya Danieli ina uwezo wa kuleta walio mbali wakarudi kule walikopangiwa. Ninaamuru kuanzia leo, kazi iliyo mbali, mshahara ulio mbali, akili iliyo mbali irudi mahala pake kwa jina la Yesu. Mtu aseme njoo.
Njoo.